Maneno kuntu kabisa toka kwa washirika wetu benki ya NMB, na nikwambia huna haja ya kutembea na fedha nyingi, wewe tembea na yako kadi ya benki NMB, kwa sababu popote pale unapokwenda kufanya manunuzi au kuvuta raha ni mwendo wa kuchanja tu, huna haja ya kutembea na fedha mifukoni hivi sasa. Kule Uturuki, mbunifu mmoja masuala ya teknolojia nchini Uturuki amegundua kioo cha kujitazamia kinachoanza kufanya kazi pale mtu anayejitizama atakapoanza kutabasamu tu. Yaani usipotabasamu kioo hicho hakionyeshi kitu, hujioni. Berk Ilhan, mbunifu mwenye makazi yake katika jiji la Istanbul, amegundua kioo hicho baada ya kufanya utafiti wa muda mrefu. Ilhan amesema lengo kuu la kuvumbua kioo hicho ni kuwasaidia wagonjwa hasa wa saratani kuweza kutabasamu baada ya kugundua kuwa wagonjwa wengi wa saratani husikia maumivu yanayowafanya wasiweze kutabasamu kwa muda mrefu, na hivyo ubongo wao kuufanya mwili uendelee kuhisi maumivu. Lakini kwa sababu kioo hicho kinamfanya mtu kujilazimisha kutabasamu na kumpa mwonekano mzuri, Ilhan ameweza kuwasaidia wagonjwa kadhaa wa kansa kwa kioo hicho kuwafanya watabasamu, huku madaktari wa saratani wakisifia uwezo mkubwa wa kupunguza hali ya sononi kwa wagonjwa hao. Tayari kioo hicho kimeshaingizwa kwa ajili ya matumizi ya kifahari kwa watu wasio na tatizo la saratani na kinauzwa kwa shilingi milioni 5 za Kitanzania kwa kioo kimoja. Yaani hicho kioo hapo nyumbani kwako, wewe unajiandaa nini? Si unajiangalia pale. Sasa kama utabasamu ni kama hakuna kioo, huoni kitu. Sasa hii inanikumbusha uwanja mmoja wa ndege kule Tokyo, Japan. Uwanja bwana wa kipekee, kuna kioo kikubwa. Ukisimama tu mbele ya kile kioo, yani wewe kama ujui, unaenda unajitazama, kioo kile kinakuita kwa jina na kinakwambia safari yako ni ya wapi. Kumbuka kuna jamaa yangu mmoja kashuka kutoka, sijui alitoka Machame, huyu ilikuwa ni Kibosho, ila amesimama tu pale, kioo kikamwambia, Kimario, habari yako, ndege yako itaondoka baada ya masaa 2 kutoka sasa. Jamaa akashtuka, kioo kinaongea na mie. Kaondoka akaenda akabadilisha nguo, akarudi tena akasimama mbele ya kile kioo, sauti ikatoka, Kimario, pamoja na kubadili nguo umependeza, ndege yako itaondoka baada ya masaa 2 kutoka sasa. Kimario akaona huu mchezo, akaenda akachukua koti kubwa kwelikweli akavaa, akaja akasimama mbele ya kile kioo, sauti ikatoka, Kimario, muda mfupi kutoka sasa ndege yako itaondoka. Akaenda akatoa wigi, alikuwa amenunulia mke wake wigi, akavaa wigi, akavaa miwani meusi, piga na suti, akaja akasimama mbele ya kile kioo, sauti ikatoka, Kimario, na michezo yako ya kuigiza, ndege yako hivi sasa ndo inapaa. Jamaa kuja kucheki kweli, alizimia. Ni saa 2:05 kule Thailand. Kidume mmoja raia wa Thailand amefariki dunia baada ya kulala kwenye sakafu na kupulizwa na feni 4 ili kukwepa joto kali ambalo lilikuwa limeukumba mji wa Tambon Nai katika jimbo la Chaiya. Asoptawi Bangkung, kidume alikuwa na umri wa miaka 44, alikumbwa na kifo hicho baada ya kuzidiwa na hewa ya feni hizo ambazo alizifungulia hadi mwisho na kusababisha sakafu kupata baridi kali. Ndugu zake wamesema kabla ya kutumia feni hizo, ndugu yao alilalamikia hali ya joto iliyoongezeka katika mji wao, na alipoenda kulala alichukua feni 4 za mezani zilizokuwa sebuleni na kuingia nazo chumbani na kulala na kuziwasha ili zimpepee. Asubuhi ilipofika, kidume huyo hakutoka nje kama kawaida yake, na ilipofika saa 3 asubuhi ndugu zake waliamua kwenda kumwangalia, na ndipo alipomkuta amelala sakafuni akiwa tayari amesha vyoo, yani amefariki dunia, huku feni zikiendelea kumpuliza. Saa 2:06, saa 2:06 hapa nyumbani, msikilizaji, wahenga leo tukumbuke kidogo ya zamani. Ya zamani yana raha bwana. Zamani kuna raha. Zamani kama leo Ijumaa hivi, miaka hiyo, unakuta jamaa shaandaa suruali yake bwanga. Bwanga kwa wale msijua maana ya bwanga, yani suruali huku juu imebana afu chini imeachia, kama gauni fulani hivi chini. Wakati huo fundi hutakiwi kutupa hata kipande cha kitambaa kikibaki. Ulivyopima kisha kitambaa kinaisha. Sasa kama leo Ijumaa, jamaa ana nywele zake afro ameziachia, jioni hiyo kapiga shati lake la ujiuji limembana limemshika uzuri kwelikweli, ana suruali yake bwanga na kiatu Raizon, alafu bibie na yeye kasuka tatu kichwa. Maisha ya zamani alikuwa raha nyie, hamna kusumbuana. Saluni saluni, anakaa chini ya mti anasukwa tatu kichwa na jirani, alafu alikuwa na nywele nyingi zimejaa vizuri kichwani, ana gauni lake la kitenge huyo na mzee aenda kucheza Tancut Almasi, kucheza msondo Juwata wakati huo, kucheza vijana jazz wakati huo.
Naenda kucheza watu njata wa shirika Tanzania Stars. Kwa raha sana zamani. Hivi sasa bwana, klabu huko Mtanzania mnagombana, huyu karuka anacheza hivi, huyu karuka anacheza hivi, mara umepigwa kipepsi, basi shida tu. Sasa miaka ile bwana, tukumbuke pia wakati huo eti ukimruka mtu alikuwa amelala chini, shurti urudie tena kumruka, vinginevyo eti atakuwa harefuki. Tulipigana fiksi sisi kwa sisi. Yaani uko umelala tu mwenzako akakuruka, lazima umfuate, bwana nruke tena bwana. Niruke. Akikataa ngumi. Akikataa kabisa unaanza kulia, nruke mie, mami nrefuke. Basi unakaa chini anakuruka tena, unasikia raha, unaondoka huko unajifuta machozi. Na miaka ile eti ukisema uongo basi lazima ufe usiku, tena ukiwa umelala. Basi mchana ukiulizwa nani kalamba sukari, mnakataa wote. Usiku ukifika muda wa kulala, mzazi anawatakia usiku mwema, huku anawaambia alikataa kalamba sukari, ndio hivyo usiku umefika, lazima avyo. Kufa tena. Basi unasimama, unakaa, unamwambia mama mie ndio nililamba. Unaogopa kifo. Utoto miaka ile bwana ilikuwa raha kwelikweli. Ukiwa unakula tunda kama papai au tikiti maji, alafu ukameza tetere lake, hizo mbio ambazo utatimua kwenda kumsimulia mkubwa wako kwamba umemeza tetere, lazima ufanye hivyo haraka sana. Yote hiyo ilikuwa ni hofu kwamba mpapai usije ukaota tumboni mwako au kujitokeza kichwani. Sasa ndio kichwa kikuwasha, hasa maeneo ya utosini, na hapo umetoka kumeza tetere unaanza kulia, unajua mpapai ndio unachomoza utosini. Miaka hiyo tulidanganyana kwelikweli.